Nikiwa mkuu wa mkoa huu na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, si busara kuondoka hapa nisikupe walau nini kinaendelea kwenye mkoa wetu kwenye ulinzi na usalama. Kwanza kabisa, mimi binafsi nikiwa mkuu wa mkoa huu wa Mjini Magharibi, lakini kwa kuwa mimi ndo mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wote Zanzibar, kwa niaba ya wenzangu tukushukuru wewe, lakini mbele yako tusisubiri viongozi wenzetu mpaka wamefariki ndio uwasifu. Kitendo ulichokifanya leo kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ni kitendo cha kuwafanya makamanda wetu ngazi ya mkoa, wilaya na maaskari wetu kuwatia hanjam na morali ya kufanya kazi. Hongereni sana. Kamanda, sasa hivi ninavyokuambia, ndani ya mikoa yetu hususan mkoa wa Mjini Magharibi ambao ndio nilipo hapa, na leo ningekuwa mnyonge sana kama wangevishwa nishani wote hao alafu RPC wangu wasivishwe hapa leo, ningekuwa mnyonge sana. Kwa kweli makamanda hawa mikoa hii mitano na wasaidizi wao, Kamanda IGP Messi Tafuni maneno, wanatosha, wanafanya kazi nzuri. Kwa kweli sasa hivi umetupangia timu kwenye mikoa yetu ya Zanzibar na mkoa huu wa Mjini Magharibi. Kwa wale wacheza mpira, sijui tuwafananishe na mchezaji gani kwa sasa. Tumejipanga vizuri kwenye kamati yetu ya ulinzi na usalama, na kamanda IGP nikwambie sasa hivi una timu kwenye mikoa yetu hii, tunashirikiana vizuri mikoa mitano, ma-RPC wetu, ma-OCD wetu, vijana wetu hawa, ma-OCCID, ma-RCO, tunafanya kazi ile ambayo hasa iliyotukuka. Na ndio maana leo nimepata fahari kubwa kuwaona, nilikuwa naangalia mmoja badala ya mwingine, RPC kuinuliwa hapa. Hawa jamaa wanastahili, kama wanastahili kazi wanafanya, hongereni. Na sisi kama walezi wao kwenye mikoa na wasaidizi wenzao kwenye ulinzi na usalama, tuna msemo wetu tunasema, Kamanda IGP, wametunavya uso. Maana tukilea tunataka kuona matunda ya tuliowalea. Kwa kweli leo kuvishwa nishani hizi ni kielelezo tosha cha ile kazi nzuri wanayoifanya. Kamanda IGP, ni kwamba sasa hivi ndani ya mkoa wetu tunaendelea na operation kubwa sana ya kukabiliana na vitendo vingi vya uhalifu. Hivi ninavyokueleza, ndani ya wiki hizi sasa hivi tunaendelea, naamini na mikoa jirani wenzangu tunafanya hivyo, na tumejaribu kutengeneza ujirani mwema baina ya sisi mikoa ya Zanzibar na wenzetu wa Dar es Salaam kule, ikiwepo Dar es Salaam na ile mikoa ya Pwani. Tunafanya mazungumzo sasa hivi ya kuhakikisha tunadhibiti vizuri vitendo hivi vya uhalifu. Mkoa wa Mjini Magharibi sasa hivi uko shwari, tunaendeleza kwenda nao shwari, na tutahakikisha mambo kadiri tunavyokwenda yanazidi kuwa mazuri, ili IGP wetu tusikuangushe pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini huku ndani mambo tuliyofanyiwa ni mengi sana, lakini leo ameonyesha thamani, kuthamini kazi na utu wa maafisa wakaguzi na askari kwa kazi nzuri wanazozifanya na ambazo wameendelea kuzifanya. Amewasha tochi ndani ya jeshi la polisi, na mwanga huu ni mkali ambao utaongeza ari, kwa sababu matumaini ni makubwa. Basi mwanga huu unakwenda kuongeza morali na ari ya utendaji kazi. Tunamwahidi kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania, tunamwahidi utendaji uliotukuka, utendaji mzuri, utendaji wenye tija, na kamwe hatutamwangusha katika ulinzi na usalama wa watu na mali zao katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuendelee kufanya kazi kwa uaminifu mkubwa, kwa nidhamu na uadilifu wa hali ya juu. Zamu yetu ipo, siku ikifika nasi tutafika hapa mbele kwa ajili ya kuvalishwa nishani hizi. Jicho la Mheshimiwa Rais ni kubwa, Vyanzo vyake vya ufuatiliaji na kutambua utendaji wetu ni mkubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kujizatiti katika utendaji wetu, lakini tuendelee kufanya kazi kwa tunu zetu zile za nidhamu, haki, weledi na uadilifu, ili siku moja ijayo basi na sisi tuweze kutunukiwa nishani hizi.